Wako aokoke leo. Hata mimi na mailizi wewe. Tabia ni ilizi. Biblia inasema usiwe na miungu mingine. Yeye ni Mungu mwenye nini? Yaani mtu ametegemea, ameshindwa kusikiliza neno la Mungu limfungue, ameshikilia Mola kwenye pochi alipewa na nabii. Ambia nataka uokoke wewe na nabii wako, sababu haulijui neno. Biblia inasema utaijua kweli na kweli itakuweka huru. Hii ndio umewekwa huru au umewekwa kwenye utumwa? Kuna watu wako kwenye utumwa na wanadai baraka za Mungu. Baraka za Mungu haziko hivyo. Na mtu ananielewa? Lazima tutembee kwenye misingi ya neno. Anasema hapa mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye Mungu alikuwa ni neno. Pasipo neno hakuna kitu chochote kilichofanyika. Ndani ya neno ndiko kulikuwa na uzima, na ndani ya uzima ndiko kuna nuru. Ili utembee kwenye nuru, lazima uwe na neno katika jina la Yesu. Lazima uwe na neno katika jina la Yesu. Pokea neema ya neno katika jina la Yesu. Vyote unavyovitaka vinapatikana kwenye neno, sio kwenye hivyo vitu. Mefunga mafundo. Mwambie jirani yako, muulize hivi mchungaji akikukagua atakuta nini? Akute nini? Mwingine amefunga kachumvi kadogo, yaani ni anaramba. Ukimuuliza ni kanini, hapa ndio upako nakwambia. Umepotea. Umefanya nini? Yaani huko mbinguni unafikiri unaenda mbinguni, huko mbinguni. Hizi ni nyakati za mwisho. Lazima uwe na ufahamu wa kutambua mabaya na mazuri. Lazima uwe na ufahamu wa kiungu. Kama tunahitaji kumwona Mungu, lazima tutembee kwenye misingi ya neno na Mungu aongee kupitia neno. Kwa nini Mungu aliongea mpaka na Samueli mtoto mdogo? Anaongea naye, anampa maelekezo. Kwa nini anaongea na wakina Yeremia? Kwa nini anaongea na wakina Isaya? Kwa nini anaongea? Anasema maneno mazito kwa habari ya maisha ya mtu. Mungu atusaidie. Tutapeleka wapi injili ya namna hii ya uongo wa namna hii? Sema injili ya uongo namna hii. Mwingine akapewa kamba. Hey! Ni unabii wa kamba. Kila mmoja anaenda na kamba. Kamba. Zimefika pale kanisani ni kama zinafungwa fundo la kwanza, fundo la pili, fundo la tatu, fundo la nne, fundo la tano, fundo la sita, fundo la saba. Alafu mtu amepewa akarushe juu ya dari. Imagine nyumba yako ilivyo nzuri, unaenda kurusha uchawi wako huko. Halo? Unaposikia sanamu, sanamu ni nini? Sanamu ni ile picha ya Bikira Maria pale unayoiona. Sio hiyo. Sanamu ni kile kitu unachokiabudu kuliko Mungu wako. Yaani hiki kiti unaweza ukakiabudu, unakiabudu kila siku, unakiabudu, unakiabudu, ndio umegeuza Mungu wako, ndio sanamu yako hiyo. Kuna mtu ananielewa? Sanamu ni kile kitu ambacho umekitanguliza mbele kuliko Mungu. Inawezekana hata mtoto ulionaye ni sanamu, inawezekana ndoa ulionaye ni sanamu, maana yake umeitanguliza mbele kuliko kumtanguliza Mungu. Sasa mtu yuko kanisani anamwonyesha Mola, nikamwambia utanipeleka. Nilimbadikia watoto wangu tuliotoka nao Checkpoint wangekuwepo hapa leo. Nikamwambia utanipeleka kwa hiyo nabii na niambie ni mafunuo gani amepewa na Mungu haya. Nafunga, alafu mbaya zaidi iko kwenye vitu vyeusi. Halo. Kwa hiyo ukiangalia unasema basi. Basi tumeingiliwa na mganga kanisani. Halo? Sema Bwana Yesu tusamehe. Imani tumeweka wapi? Imani zetu tumeweka wapi? Imani tumeweka kwenye vitu vinavyoonekana kwa damu na nyama, au imani yako umeweka wapi? Waebrania 11 anasema imani zenu zitaongezeka, lakini zitaongezeka nini? Imani. Waebrania 4:12, Wapi? Mungu ni wa rehema. Tunapofundisha ardhi, tabia za ardhi, zijue hata tabia za watumishi wako, zijue hata tabia za watoto wako, zijue hata tabia za wazazi wako, zijue tabia. Sio kila kitu unabugia. Vingine ulivyokula ndivyo vimeharibu maono yako, vingine ulivyokula ndivyo vimeharibu mawazo. Ulikuwa unawaza kuwaza vizuri, hauwazi chochote, hauoti ndoto yoyote. Ni nini? Umeharibiwa. Sema Mungu tusaidie. Leo tunahitaji maombi gani? Sijui tunahitaji maombi. Mungu atusaidie. Haya ni madhara ya kutotii sauti ya Mungu, ya kutoisikia sauti ya Mungu, ya kutofuata maelekezo ya Mungu. Mungu anaposema tufanye, sio kwa faida yake, ni kwa faida yetu. Kwa hiyo Mungu akitupa mwongozo, tabia ya ule mwongozo ni wewe kufuatilia mwongozo. Ni kama ile namba kama 8 nilikwambia ya kwamba utajuaje ya kwamba huyu taa yake ina mafuta na huyu taa zake zimekauka. Kwenye protocol pale, wakati nakuendelea kukufundisha, nilikwambia kati ya kitu ambacho adui anakifanya ndani ya ile taa iliyozima, anaondoa usipokee unabii wa kweli. Yaani unabii unaweza ukatolewa hapa na usikufanyie kazi, ukapuuzia. Tajua huyu mtu taa yake imezimika, hapokei unabii, atembei kwenye unabii. Halo. Waebrania, bado naongelea kwenye hilo neno. Neno lina nguvu kuliko unavyofikiria. Neno lina nguvu zaidi ya hizo kamba wanakwambia funga. Nikamwambia ukirusha huko juu nini? Eti ndio umewafunga maadui zako alafu umewarusha huko juu. Hey, hivi si vitu vya kiganga tu, mazingaombwe. Kwa hiyo ukiwarusha huko juu unafaidi nini wewe? Halo. Wakati wewe unatakiwa uwe juu, alafu wewe maadui unaoweka. Wewe ndio unatakiwa usimame juu ya majabali. Halo? Alafu wewe unakwambia rusha juu ya dari. Kwa hiyo ukiamka sasa, wachawi wote nimewafunga nimewarusha juu ya dari. Ukiamka wachawi wote maadui zangu nimewarusha juu ya dari. Hey, hey. Wewe ni ufunuo kweli? Sitaki ufunuo wa mjinga huo. Sema nakataa hivyo vitu. Unakataa kweli? Inawezekana una kamba umefunga huko juu. Huo ni uchawi, ni uganga. Havikusaidii hivyo vitu. Kuna kitu kinaweza kikakusaidia zaidi ya hivyo vitu unavyovifanya. Amen. Mungu atupe neema. Fungua Waebrania 4:12. Tuingie kwenye prayer. Mecheleweshwa na hivyo vitu. Na tuombe mwaka huu Mungu awafichue wote. Awaibishe, awafezeshe, awavue maumbo yao. Haiwezekani ukachelewa. Umeambiwa vitu vya ajabu ajabu. Mtu analishwa mpaka majani, majani. Umekuwa mbuzi wewe. Na mtu anakula tu. Hebu soma tumalize mwanangu. Waebrania 4:12.
Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
maana neno la Mungu li hai.
maana neno la Mungu li hai, maana halijafa hili neno. Kuna mtu anasema hiyo ni dini ya zamani, hivyo vimeshapitwa na wakati. Najua kuna mtumishi aliniambia, wewe una injili ya zamani. Nikamwambia, hii injili eti unakemea dhambi. Nilimwangalia nikamwambia, kwa hiyo anasema sasa tukemeagi dhambi, tunahubiri kufanikiwa na watu wanavuka. Hey! Nikasema wewe na watu wako mtaenda kuzimu. Hakuna baraka kwenye uovu. Yaani mtu anatenda mabaya, mchawi yuko kanisani, mzinzi yuko kanisani, mwizi wa wanaume yuko kanisani, wasagaji wako kanisani, eti unaachilia baraka. Mungu atusaidie. Tumeogopa washirika kuliko kumwogopa Mungu. Yaani unaogopa ukimwambia mama fulani hata hiyo unayofanya, eti unaogopa asitoke kanisani. Wacha toke. Ezekiel 3:16 anasema usipomwambia mtu dhambi yake akafia kwenye dhambi utadaiwa hiyo damu. Lakini ukimwambia asipoacha akafia kwenye dhambi hautadaiwa.
Kwa nini hatuongei kitu chenye kwenye moyo wa Mungu? Kwa nini? Kwa sababu ya kulinda yale mafungu ya kumi nayokwambia. Kuna mtu anaenda anatenda dhambi lake likubwa, anasema mchungaji amesema fungu la kumi napeleka kwa ala. Watoto wangu wameniangalia. Yaani ole wako ukafanya hivyo vitu.